Wakazi wa kitongoji cha Korogwe mtaa wa Nyasubi manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamempongeza diwani wa kata hiyo Abel Shija kwa kitendo cha kumaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka mingi.
Kiujumla tunashukuru kwa sababu mgogoro huu umeisha na sasa hivi hatuna mgogoro tena. Binafsi tumshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu Abel Shija kwa ushirikiano aliotupa kwa muda wote tangu tumeanza kuhangaika karibu zaidi ya miaka 4 au 5 kushughulikia mgogoro huu, lakini hatimaye leo umefika mwisho. Na nadhani hata ninyi waandishi wa habari mmeona ni kiasi gani jinsi barabara hii ilivyokuwa imeingiliwa na wahusika. Kwa hiyo binafsi tunashukuru kwamba mgogoro huu unaisha, na sasa hivi tutaendelea na maandalizi ya kwamba tuiombe serikali pia kwamba sasa barabara hii ipitike rasmi, itengenezwe kikamilifu kama ilivyo barabara zingine ili iweze kupitika.
Mimi kwa majina naitwa Suzana Richard Nchambi. Shida yetu sisi hapa Wananzengo, mtaa wa Korogwe, tuna miaka mingi tunahangaikia barabara tangia 2008, 2007, 2008 tunaihangaikia hii barabara, na tumekuwa tukifata sehemu zote za viongozi.
Mimi kwa jina naitwa Inviolata Ndaula, ni mwananzengo katika mtaa wetu wa Korogwe. Tatizo sana linalotukabilia hapa mbele yetu ni ukosefu wa barabara. Maana sisi kama wananchi kwa kweli tuna changamoto sana ya barabara. Mgogoro huu umedumu kwa muda mrefu sana. Maana mimi nimehamia kutoka mwaka 2008. Nimekuta mgogoro huu upo. Tukawa tunajitahidi kuitisha vikao vya nzengo, wenye viti wetu wanaenda kuomba ushauri kwa wahusika, waende ardhi, ili tuweze kuona mwafaka wa kupata barabara. Ikaonekana kwamba hapa pana shida. Kuna kanisa na kuna mama jirani yetu hapo. Lakini sasa wenyewe wanaonekana kama vile wako kwenye haki, lakini sisi hatujui. Maana inaonekana kwamba kutokea kule barabara kubwa inatakiwa kufika mpaka kule ziungane barabara, ambapo kwa kawaida nasikia ni mita 15 kutoka ile eneo la kule barabarani mpaka kuingia hapa. Lakini kulingana na jinsi watu walivyojenga, tukaona labda tutumie hata busara. Kitokea huko barabara iende vizuri, tukitoka hapa angalau mita zipungue ziwe mita 6. Lakini pamoja na hiyo mita 6, lakini mgogoro bado uko pale pale. Inaonekana kwamba hao watu wana haki ya kujenga hapo. Sasa sisi tunachotaka kama wananchi, tunataka tufahamishwe, ardhi watuambie, je, ni haki ya sisi wananchi kupata barabara hapa au hao watu waendelee na makazi yao hapo, sisi tuonekane hatuna barabara ya kuweza kutoka. Ndio sisi tunachokitaka tu, hatutaki cha zaidi. Kinachotakiwa barabara itoke. Ukosefu wa barabara unatuathiri sana. Mfano ukitokea tukapata mgonjwa na jiki mpaka watu yani si wafanye juhudi gani ili waweze kupata usafiri. Mfano kama juzi hapa kuna mama mmoja alijifungua. Juzi imebidi aishie pale kwenye michanga yapo. Akashuka, akanatembea hivyo hivyo. Haya, amepata changamoto ya mfano ikitokea hatuwezi kujua ya Mungu. Ikatokea tukapata madhara ya kuunguliwa na nyumba. Nyumba imeungua, je, gari la zimamoto litapita wapi? Muone kama hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunachokiomba watu wa ardhi pamoja na serikali iliyoko madarakani itusaidie tuweze kupata mwafaka wa barabara hii.
Katikati yani kutoka Niteshi kuja hapa shilingi 2000, kisa hapa pitiki. Barabara imezibwa, imekuwa makorongo, hapapitiki. Lakini zamani kwa watu wanatoka Mwime huko mtakuja mgodini wanapita hapa. Kwa maisha kwa mepesi sana. Kwa tunaenda mjini kwa 500 tu, bajaji kwa zinapita. Lakini bajaji zimeacha kupita hapa, wapangaji wamehama. Ukiona hapa wote hakuna mpangaji mwenye nyumba. Wote wamebaki kwenye nyumba tu. Masika ikinyesha, mvua ikinyesha tu, wapangaji huwa wanahama, wanakuja kiangazi. Lakini barabara hii kama ikifunguka, nashukuru sana serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba diwani wetu atuwekee kipaumbele hii barabara ipite, angalau na sisi maisha yawe mepesi. Haiwezekani mtu anakaa Nyakato aende kwa shilingi 500. Sisi tunakaa hapa karibu kabisa mjini kwa shilingi 2000. Kisa mtu mmoja tu kaziba barabara. Mtu mmoja tu kaziba barabara akatufanya sisi maisha yetu yanakuwa magumu, tunaishi kwa gharama kubwa mno. Nyumba zimebaki hamna mpangaji.
Bei imeshuka huku, tulikuwa tunapangisha shilingi 30,000 mpaka shilingi 15,000 hawataki. Gharama anakuambia tutakaa kwenu kule kwenu kwenda mjini gharama yake kubwa, unapanga bora pange mtaa mwingine utakuja kwa 500. Asante.
Majina?
Naitwa Tumaini Sifueli Macha, Mwananzengo, jirani.
Akizungumza na wananchi hao wakati wa zoezi la upimaji wa barabara hiyo iliyokuwa imefinywa na miliki za kanisa pamoja na mwananchi mmoja maarufu Mama Kimalo, diwani wa kata hiyo Abel Shija anasema.
Tumekuwa tunaingiza kwenye mpango wa bajeti. Kikwazo kilikuwa hiki. Sasa kikwazo kimefanyaje? Na kwenye bajeti ya 24/25 hii barabara imo. Na kama mnakumbuka hii barabara pia tulisema tuingize kwenye mradi wa alipo nani GBP Mfarida World Bank. Sio? Bado ikaleta changamoto nini? Hiyo hiyo tukakosa nini? Hiyo fedha ikaelekezwa kwingine. Sasa mimi niombe sana wale wote ambao mnaona kabisa kwa namna moja au nyingine mliingia ndani ya barabara, tufanye kiustaarabu na tuheshimu sheria. Tukiheshimu sheria hakuna changamoto nini ya aina yoyote. Na tuwashukuru sana wataalamu, na swala hili kaliwekeni kwa muda mfupi ili shughuli na huduma ifanye iendelee kupatikana. Itakuwa imetusaidia sisi wote na kila mtu. Kwa mfano kama sasa hivi hata diversion za hii barabara inayojengwa zinategemea barabara hizi, ikiwemo na barabara iliyozungumzwa hapa na mwananchi. Na bahati nzuri tukueleza mheshimiwa, barabara nyingine na changamoto iko magharibi yake hapa. Kwa vivi nafikiri kwa sisi sasa hivi tunachoweza kufanya hapa, tuombe sana mama ulio, tatizo hili lichukulia la kawaida. Ujaribu kukaa na watu ambao wajenzi wa akili, sio mtu. Ukikaa na mtu ambaye hana nia ya kutengeneza mgogoro, huu mgogoro unaumaliza kwa urahisi mno, na makazi yako yanakuwa ni yani kama unavyosikia makazi ya milele ya kudumu, sio? Yani hapa kinachowezekana, hata kama unaona kuna changamoto, unaweza ukamtafuta hata ni mwenyekiti wa chama au diwani akakupa ushauri vizuri tu, au mbunge vizuri tu. Hapa maana yake unaweza ukafanya uvunjaji wa kwako binafsi wa taratibu, katoa dirisha linawekwaje, unaona kila kitu kinakaa sawa sawa, unaona. Na wenzangu huko upande wa kanisa, ukuta, msisubiri serikali ifanye nini, si mnanielewa ndugu zangu? Hii barabara tunategemea sasa kwenye mradi unaokuja ifanikiwe, iwe isiwe, tuipitishe. Kuna kazi hapa ya mitaro na kuinyanyua. Mimi ndugu zangu niwashukuru sana na samahani sana kwa usumbufu uliojitokeza.
Hata hivyo, kwa upande wake mtaalam kutoka idara ya ardhi manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, Lameck Everisti ametoa maagizo kwa kila aliyeweka alama ya kuondoka afanye hivyo mapema.
Kwa hatukuja kupima, tumekuja kuonyesha hiyo barabara inavyotakiwa kutoka. Tumeweka alama. Alama ya kwanza ni hiyo, alama ya pili iko pale. Inatembea na tumeenda tunachimba hapo mpaka itakakotoka. Kwa ukiangalia kwa haraka hiyo nyumba inatakiwa ikatwe. Hebu kaweke pale nani? Weka alama pale kwenye, umenielewa? Pale ambako mliweka, si mliweka nyuma, wekeni pale ambako inatakiwa sasa inyoke mpaka mwisho. Lakini kutoka hapa kuna alama tumeweka pale.
Ndiyo.
Pale inaanza kutembea na ukuta. Kwa hiyo huu ukuta nao unatakiwa ufanyeje? Uondoke mpaka kule mwisho ili barabara sasa iweze kufanyeje? Kutoka. Hayo ndio maelekezo.
Jamani, makofi.
Nafikiri sisi kazi yetu ilikuwa ni hiyo. Sasa mheshimiwa, mimi niseme hivi.
Msikilizaneni jamani.
Mimi nitaenda kuandaa barua. Nitawasave notice. Nitasave notice za muda wa kubomoa. Muda ule ukiisha, sisi tutakuja kubomoa. Tutakuja kubomoa.
Lakini kwa gharama zao. Ndio sheria iko.
Nikiripoti kutoka kata ya Nyasubi manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Juliet Shija Felician wa Kahama TV.